TV3. TV3. Game on.
Anataka kufukuzana na mnyama. Sasa ana mbio zake zinaishia ardhini, mbio za ukingoni zinaishia
Zimeanza kuisha mapema sana.
Nyonga zishakata.
Kilichompoza ni kutaka kushindana na mnyama.
Mapema. Hiyo ndo kubwa kabisa. Kuna baadhi ya mashabiki wa Simba kichefuchefu sasa hivi nawaona kimya, waendelee kusema hawana furaha.
Mashabiki wenzenu.
Wao waliokuwa wanajifanya wenzetu, mshabiki wa Simba, kila mshabiki anafurahi Simba inayofanya. Kwa sababu gani? Simba amecheza mechi nne, mechi tatu za ligi, moja ya ngao ya hisani. Nimebeba mninga huko nyumbani kabatini.
Lakini na nyie mpo Mbeya sasa. Unasema Mbeya hatoki mtu, lakini
Sawa, tuko Mbeya. Sawa, si dakika 90 zitakuja. Baada ya dakika 90 tukutane.
Wanasema mmekimbia na pingu.
Kilichomkuta.
Mmekimbia na pingu. Wanatafuta.
Pingu nani wenyewe buti bovu. Askari yenyewe buti bovu. Mbio ataitoa wapi?
Lakini wanasema sasa
Suruali midabwada. Au wewe huoni kwamba suruali midabwada?
Uogopi kusema hivyo?
Ana pointi moja, yuko chini kule anachungulia kaburi. Dhaifu la hali.
Wameahidiwa milioni 25 leo.
Yuko SU. Sio huyo tu, hata Mtibwa aliahidiwa, hata Dodoma Jiji aliahidiwa na kosti ya ile hela inatembea, haijatumika.
Na kiliwapata nini?
Na sisi tunajua hawa ili wanani wa mkomoe Simba kuahidi Simba hii hata ukiahidi anafungwa. Ndio maana hawamtaki Robertinho.
Lakini wanasema kibatari hakiunguzi, ile ukigusa kinaunguza kweli. Wapo chini lakini bado watapanda, watawafunga nyinyi.
Sawa, tunawakaribisha watufunge wajiwekee rekodi. Mara ya mwisho hapa nimemuua. Hapa hapa mwaka msimu ule ulioisha nimemuua hapa.
Kwa Mbinde.
Kwa Mbinde ukimfunga umemfunga, shamba la mpunga hiyo. Pointi tatu ndo zinatakiwa.
Mambo mengine baadaye.
Nikimfunga moja hiyo hiyo inatosha. Lakini mimi sasa labda nikwambieni, Simba sasa hivi hamfungi mpinzani wake moja, haswa kwenye ligi ya NBC.
Ngapi hizo tunahesabu?
Yaani lazima tuwe aggregate mbili. Mgonjwa wa kisukari atabaki na usukari wake. Kwa Namungo umeona kilichotokea dakika ya 80 na ngapi? 9 sijui. Wakati ule ukiwaangalia mashabiki mkono shavuni kama stendi ya baskeli. Lakini wengine walikuwa wanasononeka kama wanakula mbaazi, wanarefusha uhai wa maisha yao. Kwa hiyo hawana uhakika wa maisha. Mwisho wa siku umeme ukawaka, watu oyo. Toka tulipoanza Simba nimeanza kumpiga mtu 4-2. Aggregate 2 niko juu zaidi. Sikubahatisha. Nimempiga Dodoma Jiji 2-0. Aggregate 2 ziko juu zaidi, yeye ana 0. Lakini nikaja kumpiga Coastal Union kipindi cha mwanzo tu. Usungu msungile mdodo mkulumiago usungululiana. Kumchungulia unamchungulia mtoto mkubwa mwenzako huwezi kumchungulia. Nikaenda kumchungulia kipindi cha kwanza tu nimetia 3, nikaimaliza ile mechi. Asiyokuwa na furaha kabaki na furaha yake huko.
Wanasema wakatafute furaha wake zao.
Wakatafute furaha huko huko, furaha hakuna. Unajua kuna wengine na kuna jezi zile za zamani za kawaida tu wanajitahidi kununua, alafu wanakuja wanajifanya wao Simba wakati sio Simba. Mwana Simba anaijua Simba ikoje. Leo hiyo akimuona Onana anapasha, lakini unamwangalia Moses Phiri anapasha, lakini unamwangalia Luis Miquissone. Alafu unamwangalia mchezaji wa dunia, sisi tunasema kwa sababu kokote anaweza kucheza, lakini Simba ndo kwenye nyota yake, Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka.
Lakini Prison anasema leo amejipanga na kikosi kamili, kikosi imara kwa ajili ya
Yoyote unawasikia hao wanacheka madini, wanakubali kitu gani? Sasa hivi sasa ndo tunakuja kwenye ile mlungu chibidu wa kunai kawia pasi wa pasi atenda kunai. Mungu anageuka, wa juu atakuja chini na chini ataenda juu. Azam huyu yuko nafasi ya kwanza sasa hivi.
Simba blaza.
Hii umevaa tu. Haya.
Lakini
Yuko nafasi ya kwanza. Umeona? Kwa hiyo atakapotoka Simba atakapocheza yeye huyu atakuwa nafasi ya pili.
Ushasema wa chini anaenda juu, juu anaenda chini. Prison iko chini.
Yule yuko chini, yule si dhofu la hali sana. Nimekwambia buti bovu, suruali vidabwada, tunachotakiwa tukafanyaje? Tukawapige tu tuondoke.
Malizie.
Chefondo Maloni leo atazuia pale nyuma. Yuko na Kennedy Wilson Juma. Anataka kuonyesha ubora wake na yeye, ili wakati mwingine akipangwa mashabiki wasimwekee wasiwasi. Kwa Chefondo hakuna baya. Kwa Kennedy mashabiki wanataka wamuone. Kwa hiyo kashapata nafasi sasa, anaonyesha uwezo wake.
Naambia mmeshawasili sasa kwa ajili ya mechi ya Prison. Kilichokuta kule wenzenu mnakijua, kisije kawakumba leo hapa Sokoine.
Haiwezi kutokea.
Na ikitokea?
Ikitokea mimi nitarudi Dar kwa miguu.
Mimi nitakuwa msindikizaji wako.
Karibu.
Na wamejipanga, wanasema wameshaanza kutafuta pingu sasa hivi muda huu hapa. Mfungwa akatoroka na pingu.
Shauri zao, sisi tumekuja hapa kwenye, tunajua tuna mazoezi magumu kwa ajili ya mechi yetu ngumu na Al Ahly.
Kwa hiyo hawa hamna mpango nao.
Sisi tuna mazoezi yetu leo magumu. Tunajua tuna mazoezi leo magumu kujiandaa na mashindano ya Super League.
Kwa hiyo ligi, yani hapa ni mazoezi, sio mechi.
Mazoezi magumu.
Ni mazoezi magumu.
Na ugumu unakuja kwa sababu ya kiwanja ambacho tunaenda kucheza. Lakini sisi tumeshavuka hizi timu hizi, kuzifikiria swala za kuzifunga ni kawaida tu. Tunakuja hapa tunachukua pointi tunaondoka.
Alafu Tanzania sisi tunacheza tu kwa sababu ni sheria, lazima tucheze Tanzania. Tofauti na hivyo tusingecheza Tanzania kwenyewe.
Nataka mcheze wapi?
Sisi Super League.
Ah, wapi?
Tuna makombe yetu Super League. Yaani umewasikia Al Nassr, Al Nassr wameomba wahamie Ulaya.
Wapi nchi gani?
Na sisi tulikuwa tunaomba hata tuhamie hata Misri, tuhamie hata Morocco. Huko ndo kwa wenzetu, wakubwa wenzetu sisi.
Maana kutana na vigogo.
Ndio wakubwa wenzetu, ndio level zetu. Hao wengine sisi tunapiga piga tu hao wengine.
Na tushazoea.
Lakini na hapa wameshapania tayari.
Tunaona sasa wanakuja kupania baada waje ucheze mpira. Waje ucheze mpira tuone watu waone burudani. Ukija na mpira wako kupania utafungwa nyingi tu. Utafungwa goli ambazo tutambue fungwaje.
Wanasema kuja pila gwaride.
Pila gwaride sio kuja na leo pila biliani kwa mara ya kwanza litaonekana. Kwenye uwanja mbovu, kwenye pila biliani kuna uwanja mbovu itaonekana kwa mara ya kwanza leo.
Sio pila gwaride. Wao sasa wanasema wapo tayari kwa lolote na wanawake wataondoka na pointi 3.
Sio kweli. Wanajidanganya na hizi ndo sababu ambazo zinataka zinawaponza. Unajua kinachowaponza hata wale wajana wanapoteza, wanawaaminisha sana watu kwamba wametuzidi sisi mahala. Kuliko kufanya kile ambacho wanastahili kufanya kwa nguvu yao, wanataka kuwaonesha kwamba Simba wadogo. Simba ishapitia hizi changamoto zote. Sasa hivi uko kwenye level ya tofauti. Sio, unaelewa? Yaani tuko kwenye level tofauti, sisi ni wakubwa. Sasa hawa kila wanaolazimisha inafika muda aibu inawakuta wako hoi wanachoka. Kuna muda namba zidanganyi. Ukifanya tu vizuri kila mtu atakutafuta wewe.
Kwa hiyo nataka kuwaambia nini sasa? Watani ambao kule walipotoka.
Wajiandae kisaikolojia. Tuko na kocha ambaye wao wanazusha kila siku kafukuzwa, wataendelea na propaganda zao. Kocha yule yupo, na juzi sisi tuliongea naye akatuambia yeye ana uwezo wa kuifunga Yanga hata iwe ligi acheze na Yanga kila siku ataifunga. Yaani andaliwe ligi tu ya kucheza na Yanga kila siku na kila siku ataifunga.
Lakini anasema kocha tayari kaandaliwa na atapitia Zambia.
Kaandaliwa nani?
Kaandaliwa safari ya kwenda kwao na atapitia Zambia.
Ya kwenda wapi? Kocha yupi huyo unazungumzia?
Kwenda kutembea.
Kocha wa Simba Robertinho.
Sio kweli. Kwa sababu zipi?
Matokeo yataamua.
Matokeo yapi? Si matokeo yetu mpaka sasa hivi. Kocha pekee Tanzania ambaye hajafungwa kwenye ligi ni yule.
Na kwa leo mnasema ni ngapi mnamfumua?
Mimi naona kuanzia 2 kwenda juu.
Pungufu yapo safari ya daa.
Sioni pungufu. Naenda dawa mimi kwa miguu kama sisi tutakuja hapa tupoteze point.
Hata
Yaani si hata sare. Mimi siendi Singida, narudi dawa kwa miguu. Kwa sababu sisi tukitoka hapa tunaenda Singida kama tia roho mbaya kwenda kukiamsha nako. Sasa ikitokea sisi tumepata pointi moja, tumefungwa, mimi narudi mdogo mdogo.
Kwa hata sare hamuhitaji.
Si, ya nini sasa? Kwa timu gani ya kutoa sare na sisi?
Prison.
Sisi tunajua watakuja watacheza rafu zao dakika 20, dakika 20 watachoka, tutawaadhibu.
Kwa hiyo mnaanzia dakika 20.
Tutawaadhibu. Ni swala la muda tu.
mpira ukamia lazima utachoka tu. Unakuja na mpira wako ukamia, utacheza dakika zako 20 utakamia we, utang'ata meno dakika zako 20.
Watauma sana meno.
Baada ya hapo kitakachotokea wengi hawataamini.
Lakini wanasema wazee wa vita hawachoki.
Sasa vita huu unaenda kucheza mpira, vita na mpira wapi na wapi? Waenda kupiga vita, unaenda kucheza mpira. Kocha Robertinho ndio kocha pekee ambaye ana namba nzuri tangu afike Tanzania. Mpaka kabla ya mechi ya leo kacheza mechi 14, kashinda 12, katoa sare mechi 2. Hii mechi ya leo inakuwa mechi ya 15, tunashinda mechi 13, tutakuwa tumetoa sare mechi 2.
Shukrani sana.
Shukrani sana, asante sana.
Ushawasili Mbeya sasa maalum kwa ajili mchezo wenu dhidi ya Prison. Mmejipangaje wenyewe? Kwa wamejipanga kusema wanaenda kutafuta pingu zao.
Yote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, likiwa kama balozi wa Grand Care Tanzania Limited, nimefarijika, nimefika fresh pasi na tatizo la aina yote. Nikuja na Simba Class, tulikusanyika, tulikuwa vikundi vingi vingi, kama Telombaya, wekundu wa Terminal na wekundu wa Chalinze, wote tuko pamoja. Kwa kweli safari yetu ilikuwa safi pasi na shaka na yote. Nia na mazumuni kuja kuisupport timu yetu kupata alama tatu sahihi ambazo hazina tatizo la aina yote, na tunaelewa tukiwa kama mashabiki nguli na wanachama Simba Sports, mchezo wa mpira una matokeo matatu, kuna kufungwa, kuna kusuluhu na kushinda. Target yetu ya leo ni kuja kupata alama tatu sahihi ambazo hazina tatizo la aina yoyote. Kwa hiyo hicho ndio kilichotuleta huku, tukimtanguliza Mungu wetu muumba mbingu na nchi.
Lakini wanasema Mbeya hatoki mtu na kilichokuta watani wenu kule jana mnakijua, mlikiona.
Mpira sio mdomo na mchezo wa mpira una matokeo matatu, narudia tena kukuambia. Uwezi ukaja na matokeo yako mfukoni, nyumbani kwako, kwa ndugu zako, kikundi chako na watu wako tu wa karibu, ukajua kwamba lazima nitafanya hivi, itakuwa vile, itakuwa vile. Hapana. Mchezo wa mpira lolote lile linatokea kwa jinsi mtakavyojiandaa, mtakavyojipanga, huku mkimweka Mungu mbele. Prison sio timu ya kubeza, ni timu kubwa katika ligi, iko tuko nayo miaka mingi, na sio kwamba kutusumbua sumbua haijaanza leo, lakini target yetu leo si Simba Sports ni kupata alama tatu sahihi ambazo hazina tatizo la aina yote. Tukimweka Mungu wetu mbele, inshallah ina imani tutafanikiwa.
Wanasema mfungwa akatoroka na pingu na wanaendelea kuzisaka.
Unaangalia mpira sio mdomo kaka dada yangu, na sisi si ndio Simba Sports tunajielewa. Kwa mara ya kwanza tunakuja Mbeya, tunakuja kupiga pira Zuku Mserebende. Tunakuja kupiga pira Zuku Mserebende. Kwa wale waliokula mkate sio wanaelewa Zuku Mserebende ni kitu cha aina gani. Ndio tunachokileta huku Mbeya. Hawatuamini tutakachowafanyia. Sisi ndio Simba. Leo ndo tunaanza ligi rasmi huku tukimtanguliza Mungu wetu muumba mbingu na nchi.
Mlikuwa mjaanza bado.
Hatukuwa tujaanza. Leo ndo tunaianza ligi, ndio kila mtu atasema da, hii kweli ndio ile Simba ya mzee wa mipasi milioni, kwamba Simba sio kuku na Simba nyatiwe. Hii kuahidiwa unaangalia na maisha yao. Kwa hiyo milioni 25 ni hela nyingi sana kwa wachezaji wa Simba. Ukiahidi milioni hiyo 25 ni hela ndogo sana. So Mzalamu, mimi ni mzee wa mipasi milioni. Sisi Simba Sports hiyo milioni 20 kwa wachezaji wangu mimi ni hela ndogo sana. Ukiangalia hata kina Mohamed Hussein leo huyu waambie tunaahidi milioni 20. Milioni 20 wanagawana begani begani. Simba mwenyewe unajua sasa, kwa mfano kama Chama mwambie eti milioni cha wanagawana begani begani.
Bado haitoshi, itakuwa danganya.
Mchezaji kama Clatous Chama Mwamba Lusaka tiba tosha, na kama anavyoambiaga watu ukiwa wewe malazi anakusumbua unaenda hospitali aina yote, labda uponi, manesi hawaeleweki, madaktari hawaeleweki, ukichukua glasi yako tu ukisema Chama mara tatu kinywa maji ushapona. Sasa wewe mchezaji utampata wapi katika dunia hii na Afrika hii? Hii ni lulu ambayo Mwenyezi Mungu ametupa sisi Simba Sports. Yani Chama akiwepo uwanjani shughuli tosha. Hawa Prison ukiangalia mshahara wa Chama peke yake Chama, yani ndio wale wote mpaka benchi lao la ufundi gharama yao ndio bado hawajafikia Chama. Huo ndio mambo ndio tuambie milioni 20.
Kwa hiyo walizoahidiwa hazina maana.
Hazina maana wala hazitushtui. Hela ndogo sana hiyo hela, naye ataka wanayo rafiki yangu Mzalamu tu hapo, hela gani hiyo?
Ila mara zote hata Prison asipoahidiwa mnajuaga moto wake, mtiti wake.
Asi ulikutana mara mwisho nafikiri Chamazi. Mara mwisho Chamazi tuliwafanya nini? Au kumbukumbu hamna?
Kwa Mbinde.
Kwa Mbinde watu wamekula karibu 6 7 au wewe ilikuwa uko dunia ya Kwa Mbinde ndio football ilivyo, ukijipindua watu wanakupa za kutosha.
Kwa Mbinde lakini wakabaki wanalia, wanalia.
Hiyo ndio Simba Sports. Tumejipanga, tumeamua, tumezamilia. Hatuna wasiwasi, hatuna pressure wala hatuna likaka moto mchibuyo kudadadeki. Siwezi nikasema nina bashiri ngapi wala ngapi. Mimi target yangu nipate alama tatu, magoli yoyote Mungu atakayenijalia ni apate. Najua mechi itakuwa tafu. Na mchezo wa mpira una matokeo matatu, kuna kufungwa, kuna kusuluhu na kushinda. Lakini nachorudia tena kuambia wana Simba wenzangu, tukimweka Mungu mbele inshallah tutapata alama tatu sahihi pasi na shaka aina yote. Ukija na matokeo yako nyumbani ndio yale yaliyotokea jamaa zetu kule kwenye mashamba mpunga. Ile mijue na shaka kwenye mashamba mpunga imepatikana wapi? Kwa hiyo tuje kuisupport timu yetu, tushangilie timu yetu, inshallah tutapata matokeo. Ushindi leo upo kusudi safari ya Singida iwe nzuri. Bila kusahau leo tutapiga pira Zuku Msere Bende.
Pasi ngapi?
Leo pasi kuanzia milioni 85 mpaka milioni 90, vitu vya kawaida. Ndio maana yake. Ndio maana yake mshamba elewi. Kama kawaida bolo alitembee, bolo linakimbia. Ndio maana yake. Linakimbia. Tusidharau bajaji, ndege tufikishe nyumbani.
Maandalizi sasa, wanasema mfungwa akatoroka na pingu anakuja kumsaka.
Kivipi nani?
Prison.
Sisi sio topolo unajua. Sio topolo sisi, si wanyama.
Ila kilichowakuta kule wenzenu kwenye shamba la mipunga mlikiona?
Yani ipo hivi EF dawa, yani EF dawa ya Yanga wanayo. Sisi ni wanyama. Sasa wale sisi, yani sisi tunahusika nini? Tumekuja kuchukua yani pointi zetu tatu.
Mbeya nzima wanasema Mbeya hatoki mtu.
Sio rahisi, sio kwa mnyama. Sio kwa mnyama.
Kwa mnawaambia nini Prison?
Kiukweli tumekuja kuchukua pointi tatu. Hatuna maneno mengi, tumekuja kuchukua pointi tatu.
Sasa wakiondoka wao ndio mkizibakisha hapa.
Hatuwezi.
Na ikitokea?
Nitaacha kushabikia Simba.
Sasa utakuwa unaachaje?
Naacha kushabikia Simba, naacha.
Na mtawapiga ngapi? Mtawapiga ngapi?
Tatu.
Hakika.
Hizi.
Wewe tunaanzia, wewe unahesabia ngapi?
Mimi tatu tu zinatosha.
Kwa nini? Yaani kipi ambacho kinakuaminisha hasa?
Yaani Simba damu. Ukiona unashabikia Simba siku zote, yani upo kama Ulayani hivi.
Sio Tanzania tena.
Tanzania inapita hizo afu inakuwa Ulayani.
Wanasema pila gwaride leo.
Hata kama.
Pila gwaride.
Hata kama.
Afu uwezo wa Simba sio klabu za ni sio ni uwezo wa Simba sio ligi ya Tanzania, sisi klabu bingwa.
Sasa hapa ndo mnakuja kwenye ligi.
So rahisi yani sisi ligi ya kwetu. Hii ligi ya kwetu mwaka huu lazima tuchukue kombe.
Yaani mnajiaminisha kabisa.
100%. Yaani siacha hata 100, 100% si kombe la kwetu kwa sababu nini? Alafu Baleke anaumwa. Haina shida. Kiatu cha kwake. Hata usipocheza mechi 3, 4, 5 mbele. Alafu namwombea sana Inonga apone, aje akabe nyuma pale.
Kwa leo ambao hawapo sasa.
Kikosi kikubwa, kikosi ndio maana yani kikosi kipana, sisi kikosi chetu tunajiamini safi. Kombe la kwetu, hapa tunachukua pointi 3 tunaondoka zetu.
Jana walisema na kikosi kipana pia.
Wale utopolo waongo wale, yani wale matakataka wale waongo hawajui kitu, sisi ndio tunajua. Tunaenda Mbarali tunachukua pointi 3, tumekuja Mbeya tunachukua pointi 3.
TV3, TV3, Game